Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mtazamaji wa Africa TV katika mwendelezo wa sherehe ya hadithi zilizopo kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam, tungo ya Al-Hafidh Abdul Ghani Al-Maqdisi Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, mwanazuoni aliyefariki mwaka wa 600 min al-hijrati an-nabawiyya. Leo tunaanza hadithi ya pili. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Nairudia tena. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwa nambari 6954 na amepokea al-Imam Muslim kwa nambari 225 kwenye kitabu Tahara. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi radhiyallahu anhu. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimwendee, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah haikubali sala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pale atakapotokwa na hadathi, hatta yatawadda, mpaka atakapotawadha. Ni hadithi fupi, lakini imetoa maelekezo muhimu yanayohusiana na sala. Hadithi hii inataja sharti muhimu katika masharti ya kusihi kwa sala, wa huwa at-tahara. Ili sala yako iwe sahihi ni lazima ujitahirishe. Kama ulikuwa na hadathi kubwa, janaba au mfano wake, ujitahirishe kwa kuoga. Kama ulikuwa na hadathi ndogo, ujitahirishe kwa kutawadha. Na hadathi ni jina la kila ambacho kinatengua udhu, kinaitwa alhadath kwa lugha ya kitaalamu. Kila kinachotengua udhu kinaitwa alhadath, iwe ni kile kinachotoka kwenye moja kati ya njia mbili, haja kubwa, haja ndogo, upepo, inaitwa hadath. Na vingine katika vile ambavyo vimeitwa nawaqidul wudhu, vitenguzi vya udhu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema yoyote atakayekuwa na hadath akisali sala yake haitakubaliwa mpaka atakapojitahirisha. Ikiwa hapa inazungumziwa hadathi ndogo, hadathi kubwa ni mbabi aula, bimaana yule aliyetengukwa na udhu kwa kutokwa na upepo au mfano wake, swala yake haitakubaliwa mpaka atakapojitahirisha. Sasa yule ambaye kapoteza tahara kwa hadathi kubwa, janaba au haidh au nifas, huyu ni mbabi aula sala yake kuto kukubaliwa. Maana haya maneno, mtu ambaye hayuko tahara kwa hadathi kubwa au hadathi ndogo hatakiwi kuswali bila ya kujitahirisha. Wa kaifa yatataharu almuhdith, na huyu aliyesibiwa na hadathi anajitahirisha vipi? Asli ya tahara ni maji. Mwenye hadathi kubwa ataoga, mwenye hadathi ndogo atatawadha. Ndio maana ya at-tatahuru au ndio maana ya alwudu.
Na hapa kinachotajwa ni udhu, kwa maana inayozungumziwa ni hadathi ndogo. Kwa hiyo sisi tumeipanua hadathi katika mazungumzo kwamba kuna kubwa na kuna ndogo. Turudi sasa kwenye hii hadathi ndogo ambayo ndiyo mazungumzo ya hadithi. Aliyekuwa na hadathi ndogo naye atajitahirisha kwa kutawadha kama maji yapo na anaweza kuyatumia, au kwa kutayammam kama hakuna maji au yapo lakini hawezi kuyatumia. Kwa hiyo tumepewa hizi njia mbili za kujitahirisha. Asili ni maji. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kwa hiyo aya hii katika Suratul Maida inaelekeza kwamba enyi mlioamini, mnapokwenda kusimama kwa ajili ya sala tawadheni, ukatajwa utaratibu wa kutawadha. Na kutawadha ni kwa kutumia maji. Yanapokosekana maji, sheria imeturuhusu kutayammam, bimaana kujitahirisha kwa kutumia mchanga. Na taban kwenye tayammum kuna mabahith, zitakuja habari zinazohusiana na tayammum kwenye milango hiyo au kwenye hadithi zitakazofuata insha Allahu taala. Lakini iwe itakavyokuwa, umepata maji tawadha, umekosa maji usiache kuswali, nenda katika mbadala wa maji ambao ni at-turab. Na tunajua namna ya kutayammam, tutakuja kueleza kwa mapana zaidi tutakapofika kwenye hadithi zinazozungumzia at-tayammum. Nataraji tutakutana nazo katika sehemu hii hii tunayozungumzia at-tahara. Huna masala, kuna masala wanazuoni wanaita salatu faqidi at-tahurain, swala ya mtu aliyekosa vitahirishi viwili, bimaana kakosa maji, kakosa pia mchanga. Hii inatokea mtu kakosa maji, kakosa mchanga. Tutambue kwamba katika vitu tulivyopewa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na kufunguliwa mlango huu ambao haujafunguliwa kwa wale waliokuwa kabla yetu. Mtume alayhi salatu wassalam amesema katika hadithi mashuhur, utitu khamsa lam yutahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo matano, hakuna yoyote katika manabii aliyopewa hayo matano kabla yangu. Katika hayo akasema, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Hii ardhi kwangu imefanywa kuwa ni safi na inafaa kuswalia. Waju'ilat liya al-ardu masjidan, ardhi kwangu imefanywa ni sehemu inayofaa kuswalia, na ardhi yote inafaa kuswalia isipokuwa baadhi ya maeneo machache, mfano makaburini, labda vyooni na mfano wake. Wa tahuran, na imefanywa kuwa safi ambayo mtu anaweza kujisafishia, ndiyo maana ya tahur. Wanatofautisha wanachuoni kati ya lafdhi tahir na lafdhi tahur. Kwa hiyo wanasema tahir ni kitu safi, lakini inawezekana huwezi kujisafishia. Chai mfano hii chai si ni safi? Ngoja ninywe kidogo. Hii ni chai safi, tahir, lakini unaweza kutawadhia chai? Aljawabu la. Juisi safi, unaweza kutawadhia? La. Kwa hivyo safi vya namna hiyo vinaitwa tahir. Tahur ni kitu ambacho chenyewe ni kisafi, pia kinasafisha kingine, ndio ardhi. Ardhi safi pia mtu unaweza kujisafishia, bimaana kutayammam. Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Qala Allahu ta'ala wa anzalna minas samai ma'an tahura, maji ya mvua, tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi. Kwa hiyo akasema alayhi salatu wasalam, mtu yoyote katika umma wangu akidirikiwa na swala popote aswali. Sababu huwezi ukasema hey, sina maji, msikiti uko mbali. Popote unaswali, na pia kama umekosa maji unaweza kutayammam ukaendelea kuswali. Kwa hiyo turudi katika nukta salatu faqidi tahuraini, swala ya mtu aliyokosa vitahirishi viwili, amekosa maji, amekosa mchanga, na muda wa swala umefika, na anahofia kama hataswali atapitwa na muda. Ni ahwal nadira zinatokea. Kwa hiyo je, utatakiwa kuswali?
Hivyo hivyo bila ya udhu, au usubiri kama ni mwezi kama ni wiki mpaka upate mchanga au maji ndio utayammam au utawadhe, usilipe swala zote. Ikhtalafa alulama fi dhalika, na huenda kauli yenye nguvu ni kwamba faqidu tahuraini anaswali katika hali yoyote, wa salatuhu maqbula wala yuid. Tujalie uko katika namna huwezi kupata maji, huwezi kupata mchanga na huna matarajio ya kutoka katika hiyo sehemu ndani ya muda. Na Allah anasema ndani ya Qur'an, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Labda umefungiwa sehemu, utatoka lini? Allahu a'lam. Salli bihalik, swali kwa hali yako ulio nayo, walaysa laka i'ada, na wala huna kurudia. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam aliposema la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, ni katika hali za kawaida. Naam, katika hali ya kawaida mtu anaposwali bila ya udhu swala yake haikubaliwi, bali hatakiwi kuswali kama hana udhu mpaka pale ambapo atajitahirisha. Kwa hiyo hadithi hii inataja moja katika masharti ya sala, wa huwa at-tahara. Sharti lenyewe ni kujitahirisha, na kama tulivyoeleza kujitahirisha ima kwa kutawadha, ima kwa kutayammam pale ambapo maji yatakosekana au itakosekana namna ya kutumia maji. Kwenye hadithi hii tunajifunza vitu kadhaa. Miongoni mwa hivyo, anna salata almuhdith la tuqbal hatta yatatahhar min alhadathain alakbar walasghar. Swala ya mtu aliyetengukwa na udhu haikubaliwi mpaka ajitahirishe, sawaan alikuwa na hadathi kubwa, janaba na mfano wake, au alikuwa na hadathi ndogo, kutengukwa na udhu. Ukiwa katika hali hii la tuqbalu salatuk. Binaan ala dhalika, ikitokea mtu ameingia kwenye sala, katikati ya swala udhu ukamtenguka, kinachofuata ni kutoka kwenye sala, anakwenda kutawadha, anakuja kuanza tena upya. Mtu ameingia kwenye sala, katikati ya swala amekumbuka kwamba ameanza kuswali bila ya udhu, asione haya, atoke kwenye swala akatawadhe, aje aanze upya. Kizaazaa kwa wengine kinakuja baada ya swala. Mtu amemaliza kuswali swala yote, baada ya swala inawezekana yamepita masaa kadhaa, wanakumbuka, la, mbona dhuhuri nimeswali bila ya udhu? Huyu naye vipi? Anatakiwa atawadhe akairudie ile ya dhuhuri au anafanyaje? Naam, anatakiwa airudie ile ya dhuhuri kwa sababu ameswali bila nini? Bila udhu. Na Mtume anasema la yakbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, wa hadha rajul salla wa huwa muhdith fa salatu ghayr maqbula hatta yatawadda. Kwa hiyo ni lazima tena atawadhe. Haya, imetokea ni imamu ndio alikuwa na changamoto hiyo. Yaani wewe imamu umewasalisha watu, mfano sala ya alasiri, ulufu muallafa, maelfu ya watu umewasalisha. Kama utawaswalisha huna udhu na unajua na mkafanya makusudi, anta athim, wewe unapata madhambi. Na madamu maamuma amekufuata wakiamini una udhu, salatuhum sahiha, lakini wewe ndio unaingia katika matatizo. Kwa hiyo ikiwa imamu umewasalisha watu kwa kusahau kwamba huna udhu, turudi katika hali zote hizi, umefika katikati ukabaini kwamba au ukakumbuka kwamba huna udhu, unatakiwa utoke ukatawadhe, atapita mtu mwingine kuendeleza hiyo sala. Umemaliza sala, watu wametawanyika, ndio unakuja kubaini kumbe hukuwa na udhu bado. Kwa hiyo wale walioswali nyuma yako kama maamuma, wao si walikuwa na udhu wao, khalas, salatuhum maqbula, lakini wewe unatakiwa ukatawadhe ili urudie tena ile swala. Haya yote tunajifunza kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tuna faida mbili tatu kabla ya kuingia kwenye hadithi ya tatu, lakini tuende mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na kusikia.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na Njema hali mwisho
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu tena pendwa mtazamaji katika mwendelezo wetu wa kusherehesha hadithi zilizopo kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam min kalami khairil anam. Kumbuka kwamba kabla ya mapumziko tulikuwa kwenye kutaja faida zinazopatikana kwenye hadithi ya pili kwenye kitabu, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, kwamba Allah haikubali swala ya mmoja wenu anapokuwa na hadathi mpaka atakapotawadha. Faida ya pili baada ya faida ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba swala ya mtu aliye na hadathi haikubaliwi mpaka ajitairishe, sawasawa ni hadathi kubwa au hadathi ndogo. Faida ya pili, anna alhadatha naqidun lilwudu wa mubtilun lisalati in kana fiha. Hadathi inatengua udhu, yani mtu anapotokwa na hadathi anatengukwa na udhu, umetokwa na upepo au mfano wake katika vile vitenguzi vya udhu tunavyovijua vinatengua udhu. Lakini kadhalika kama uko ndani ya swala, swala yako inabatilika, maanake unatakiwa utoke kwenye swala ukatawadhe ili uje uanze upya. Lakini hili isiwe ni sababu ya kuingiwa na wasiwasi au maradhi ya wasiwasi, maana wasiwasi ni maradhi, na kuna watu Allah waponye, ni kweli wametahiniwa na maradhi ya wasiwasi. Inawezekana mtu yuko ndani ya sala, rakaa ya pili akahisi tu mbona kama vile udhu umetenguka, na ule wasiwasi ukamzidi mpaka akatoka kwenye swala, eti anaenda kutawadha tena. Kanuni inasema alyaqinu la yazulu bishak, yaqini yani kitu ambacho una uhakika nacho hakiondolewi na wasiwasi na shaka. Na katika hili Mtume alayhi salatu wasalam alishatoa maelekezo kwamba mmoja wenu asitoke kwenye sala kwa kusikia tu miungurumo iliyopo tumboni mwake, hatta yasmaa sautan au yajida rihan, mpaka atakaposikia sauti ya upepo au harufu ya upepo. Maana yake mpaka awe na yaqini kwamba kweli katokwa na upepo. Wasiwasi usikutoe kwenye swala, au ule mungurumo uliopo kwenye tumbo pia usikutoe kwenye sala, kwa sababu tumbo kunguruma labda limejaa gesi au mfano wake, la yanqudhu alwudu, haitengui udhu mpaka utokwe na upepo. Kwa hiyo hii ni kanuni kwamba wasiwasi usituharibie mambo yetu. Na kweli kuna watu wana wasiwasi mpaka wanapoteza amani. Mwingine ana wasiwasi kuanzia anapotawadha, tawadha mpaka anafika mwisho, anaosha miguu, mbona masikio makavu, pangusa kweli masikio, anarudi tena atawadha mpaka anamaliza, akiangalia mkono huku mkavu, maji yalifika kweli huku? Wakati yalifika, lakini ile kujigusagusa na nguo mpaka anamaliza pamekauka. Kwa hiyo nakuta mtu amekaa kwenye bomba anatawadha robo saa. Haya, mwingine uwani kabisa huko wakati anajisaidia chooni. Yanaonekana haya jamani kwenye vyoo vya umma, msikitini au sehemu mfano wa hizo. Kaingia mtu unaweza ukasema anaumwa maskini, tumbo anaendesha au mfano wake, kumbe ni wasiwasi. Inawezekana ameingia kujisaidia haja ndogo, muda mfupi alitakiwa awe ametoka, lakini mpaka utamhurumia dakika 10, robo saa, nusu saa, nini, anamaliza kutawadha, anastanji, anainuka, anavaa nguo, anahisi mbona kama vile kuna kamkojo kametoka, anachutama tena, anakwenda hivyo mara kadhaa. Kumbe kinachomsumbua ni wasiwasi. Naudhu billahi min alwaswas. Kwa hiyo huu wasiwasi usikutoe kwenye swala mpaka uwe na yakini kwamba kweli udhu umetenguka. Kwa hiyo unapotokwa na hadathi, cha kwanza udhu wako unatenguka, na kama uko ndani ya swala, swala yako inabatilika, unatakiwa ukatawadhe, uje urudi uanze tena upya. Aidha, wanaeleza wanachuoni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam katika faida tunazozipata, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Almuradu biadami alqabul huna, maana ya swala kuto kukubaliwa ni adamu siha na adamu alijza, kwamba swala haitasihi na wala haitafaa. Bi maana mtu hatakiwi kuswali kabisa mpaka atakapotawadha. Aidan, miongoni mwa faida ambazo wanazitaja ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala, alhadithu yadullu ala anna at-tahara shartun li sihhati salati. Hadithi hii inaonyesha kwamba tahara ni sharti katika masharti ya kusihi kwa sala, alwudu. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu. An Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abi Hurairata wa Aisha radhiyallahu anhum qalu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wailul lil a'qabi minan nar. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari nambari 165 kwenye kitabu al-Wudu, na al-Imam Muslim hadithi nambari 242 kwenye kitabu at-Tahara. Wanaosimulia hadithi hii katika masahaba wametajwa watatu: Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abu Huraira na Aisha radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Qalu, wamesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, wailun, ole wao, adhabu na kuangamia, wailun lil'aqabi minan nari, ole wao kwa wale ambao visigino vyao haviguswi na maji pale wanapotawadha, ole wao na watahadhari na adhabu ya moto. Al-aqab ni visigino hivi, na muradi ni sahibu al-aqab. Wailun lil'aqabi minan nar, ole wao na moto wale wenye visigino ambavyo havifikiwi na maji wakati wanajitahirisha au wakati wanatawadha. Ndiyo maana ya hadithi hii. Kwa hiyo kilichopo katika hadithi, Mtume alayhi salatu wassalam anatutahadharisha na kuzembea wakati tunapotawadha, na anatuhimiza tutawadhe udhu uliokamilika. Ndio maana Abu Huraira katika msafara fulani radhiallahu ta'ala anhu aliwajia masahaba kwa pupa wakiwa wanatawadha, akamwambia asbighul wudhu'a, bimaana atimuhu, jamani tawadheni vizuri, hakikisheni kila kiungo ambacho unatakiwa kifikiwe na maji, maji yanaenea. Asbighul wudhu'a fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul wailul lil'aqabi minan nar, ole wao na moto wale ambao visigino vyao haviingiwi na maji. Na taban Mtume alayhi salatu wasallam ametaja kisigino, haina maana kisigino tu, bali popote pale ambapo utatakiwa utawadhi alafu maji yasiingie, maana udhu wako haujatimia wewe. Lakini kimetajwa kisigino kwa sababu ni sehemu ya nyuma inayojificha, na zile sehemu zinazojificha hata maji yasipofika kuonekana kidogo inakuwa ni muhali, ni vigumu, lakini sehemu ya wazi inaonekana. Kwa hiyo mtu unatawadha unaona vizuri. Kwa hiyo lengo ni kwamba kiungo kinachotakiwa kioshwe na maji, kioshwe vizuri, chote kiwe kimeenea maji. Kwa hiyo viungo vya udhu vyote vinatakiwa vikamilishwe katika kuoshwa, na panapokuwa na upungufu katika kutawadha inakuwa ni sababu pia ya mtu kuadhibiwa siku ya Kiyama. Wachilia mbali udhu wake kutokutimia, lakini pia kama inavyoeleza hadithi, wailun lilaqabi minan nar, ole wao wale ambao hawaoshi visigino vyao, ole wao na adhabu ya moto. Kwa hiyo kikubwa hadithi inatuhimiza tutawadhe udhu uliokamilika, na taban kadri tunavyoendelea tutakuja kuziona hadithi ambazo zinaeleza udhu uliokamilika aliyokuwa anatawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Allama Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala ni kama vile ameitaja hadithi hii baada ya hadithi ya la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdath hatta yatawadda, ili aonyeshe kwamba huo udhu ambao ndio sharti la kusihi sala, pia unapoutawadha kuwa makini, usitawadhe kulipua lipua. Ndio maana katika faida ambazo anazitaja ahlul ilmi kwenye hadithi hii wailu lilaqabi minan nar ni wujubu al-i'tinai bi'a'dha'i al-wudu wa adami al-ikhlali bi shay'in minha, wajibu wa kujali vile viungo vya udhu na kile unapotawadha udhu utimie. Mfano kwenye kuosha mkono. Kwenye kuosha mkono tunajua unakuja mpaka unaziosha hizi fundo, hii fundo hii unaiosha. Lakini mkono jamani hauanzii hapa, ni kuanzia kwenye ncha za vidole. Huu wote ni mkono. Na tunajua unapotawadha unaanza kuosha viganja, lakini unapofika kwenye mikono kiganja pia unakiosha tena na mkono wake mpaka huko juu.
Kwa hiyo mtu anapoosha mkono akaishia hapa, maana kuna sehemu ya mkono ameiacha. Na kinachoangaliwa sio kwamba hiki kiganja kishatanguliwa kusibiwa na maji, hapana. Hapa unakuja kwenye mkono. Kwa hiyo kama kiganja kilishaoshwa, madamu ni sehemu ya mkono, nacho pia kinatakiwa kioshwe. Na haya ni katika makosa ambayo wengi wanayafanya. Kwa hiyo hadithi inatufunza al-i'tina bi a'dha'i al-wudu wa adam al-ikhlal bi shay'in min dhalik. Inatufunza tujali na tuzingatie na tuwe makini pale tunapotawadha, kila kiungo tukitendee haki yake. Aidan katika faida ni alwaidu shadid lilmukhilli fi wudu'ihi, onyo kali la adhabu kali kwa yule ambaye atakuwa hajali udhu wake, anauharibu udhu wake. Aidan hata Bwana Mtume kataja visigino, kisigino kipo kwenye mguu. Wanasema ahlul ilmi katika faida tunazozipata, anna alwajiba fi rijlaini alghusl fi alwudu, wajibu katika miguu miwili, miguu miwili inaoshwa jamani, haipanguswi. Tofauti na wanavyosema labda mashia, wao wanaunganisha kichwa na mguu kwa uelewa wao walivyoelewa kwenye kauli ya Allah azza wa jalla, wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini, laalla wanasoma kwa khafdhi, wamsahu biruusikum wa arjulikum ila alka'bain, wakaelewa hivi kwamba panguseni vichwa vyenu, panguseni na miguu yenu. Na aya hii vyovyote utakavyoisoma, qiraa kilicho mashhur wa arjulakum bin nasbi, kwa sababu inarudishwa, inaatifishwa kwenye ghasl, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wa arjulakum. Kwa hiyo kwa qiraa ya nasbi inaatifiwa huku kwenye mikono. Kwa hiyo maana miguu pia inatakiwa ioshwe, na ndicho qiraa mashuhuri tunachokisoma, wamsahu biruusikum wa arjulakum, waghsilu aydiyakum wa arjulakum wamsahu biruusikum. Lakini hata qiraa cha khafdhi ambacho pia kina mazingatio, wanasema ahlul ilmi, tukizingatia qiraa cha khafdhi, bi maana tunazingatia ule muda ambao inafaa kupangusa mguu, na ni muda ambao mtu kavaa khof au kavaa socks. Lakini arrijlu almujarrada, mguu ukiwa wazi hivi haupanguswi, mguu ukiwa wazi unaoshwa. Tuelewane? Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema wailul lilaqabi minan nar. Kwa hiyo ufahamu ambao wamefahamu hawa watu si ufahamu sahihi. Wajibu katika mguu ni kuoshwa, si kupanguswa. Unapanguswa pale ambapo mtu amevaa al-khuf au amevaa al-jawrab, soksi au mfano wake. Na dalili nyingi zinaonyesha hivyo kwamba mguu unaoshwa, na ndiyo ijmaa ya al-umma iko hivyo, khilafan lishudhudhi shia alladhina khalafu bihi jamahir al-umma, tofauti na Shia ambao wamekhalifiana na jumhuri ya umma, wamekhalifiana na hadithi, wao wakawa wanapangusa katika miguu yao badala ya kuosha. Kwa hiyo miongoni mwa hoja zinazotumika kwamba alwajibu katika miguu ni kuosha ni pamoja na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wailun lilaqabi minan nar, ole wao, onyo la adhabu kwa wale ambao wanapotawadha visigino vyao havifikiwi na maji. Leo tukomee hapa katika hadithi hii ya tatu, na faida zake tumeziona na umuhimu wake tumeujua. Hadithi inahimiza kutawadha udhu uliotimia, udhu uliokamilika. Tofauti na hivyo unajitafutia matatizo kwa Allah azza wa jalla. Majlisi ijayo insha Allahu taala tutaanza na hadithi ya nne katika kitabu hiki cha Umdatul Ahkam min kalami khairil anam. Niendelee kukusihi, tuko mwanzo wa safari, jitahidi na azimia kila hadithi tunayoisoma na wewe upate nafasi ya kuihifadhi. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naktafi alyawma bihadha alqadr. Ashkurukum ala husni istima'ikum wa mutaba'atikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Ilahi Kubali, nisamehe, sinidhili, unipe na njema hali mwishoni.